Kinengo has castigated the ongoing abductions of young people in the country amidst high cases of missing youth, while others have been found lifeless. Speaking at Itumbi Primary School in Kivou Ward, Mwingi Central, during the finals of the third edition of Honorable Sami Muyithia Cup, Kinengo said there's need for the country's leadership to follow the rule of law. His sentiments were echoed by Tharaka Ward MCA Muthengi Ndagara, who said politicians are riding on the abductions to score political mileage.
Katuva FC.
Kwa heshima zote kwa serikali yetu ya Kenya ambayo ni ya Kenya Kwanza inayoongozwa na President William Samoei Ruto. Hata siasa ikifanywa aje, vijana waheshimiwe. Hatuwezi kubali vijana wetu waanze kuchukuliwa, wanafichwa, hatujui wanapelekwa wapi. Kuna mwingine alichukuliwa, nasikia alipatikana Thika level 5 mortuary akiwa amekufa. Hilo ni jambo la kuhuzunisha sana.
Na wale wanafanya abduction ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanajitafutia makuu. Hata wakati mwingine si hawawezi kuwa watu wa serikali. Hawa ni watu wamejificha, ndiposa watafutie serikali na wajitafutie umaarufu. Na kwa hivyo tunasema siri za wale wana abduct vijana tumezijua, na kwa hivyo tunauliza serikali, manake nyinyi hata watu ambao wanatumika ni maafisa wa polisi. Tunasema idara zetu za polisi lazima zisitumiwe na wanasiasa.
A section of Embu residents